Yanga wamejitahidi, wamecheza vizuri, hasa katika first half walipata nafasi nyingi za kufunga, lakini bahati mbaya hawakutumia nafasi zile vizuri. Sudan walifanya makosa wenyewe. Raundi ya kwanza walikuwa wanacheza defensive game, kwa hiyo Yanga walikuwa na nafasi ya kuweza kufunga mabao hata matatu au manne, lakini kwa bahati mbaya finishing yao haikuwa nzuri. Kwa hiyo nina imani kabisa katika mchezo wa marudiano Yanga bado ana nafasi nzuri na anaweza, ingawa na wakoshen Sudani huwa kuna hujuma sana. Kwa hiyo ningewashauri wafanye kama walivyofanya Simba. Simba wamekwenda siku, wameondoka jana kwa maana ya kucheza kesho siku moja tu. Wameondoka leo nadhani alfajiri.
Alfajiri.
Hujuma yuko kubwa sana Sudani. Kwa hiyo wasitegemee kwamba tutapokewa vizuri au na nini, lakini all in all Yanga wameanza vizuri, bahati mbaya tu ile kutoka draw.
Wanasema wa Sudani nyumbani kwao hata mechi hawataki ionyeshwe. Kwa maana unadhani njama zitakuwa hujuma zitakuwa kubwa kiasi gani? Na umekuwa na experience katika soka kwa muda mrefu.
Kwanza huwa wana tabia wana airport mkifika wanawanyang'anya zile video kamera zote. Kwa hiyo Yanga wategemee Sudani watafanyiwa hujuma sana. Hiyo ni lazima. Waandishi wa habari wananyang'anywa TV, kamera zao zote, video zote watanyang'anywa, alafu kabla ya mchezo labda masaa mawili au matatu ndio mnapewa vifaa vyenu.
Kwa mchezo huu sasa, ukiachana na hujuma hizo, mchezo waliocheza Yanga, unahisi wanaweza kutoboa kwenye pichi ya pale Sudan?
Bado ni mgumu, lakini kwa visiting team kwao ni advantage. Unajua unapokwenda kucheza nje ukatoa sare kwako ni faida. Lakini bado nina imani kubwa kwamba Yanga wakijituliza wanaweza wakavuka raundi bila shida yoyote.
Mbali na Yanga sasa, Simba kesho wanatupa karata yao pale nchini Angola. Vipi unavyowaona, wanaweza nao wakatoboa kule kule?
The same problem ambayo iko Sudani na Simba wasipoangalia Angola kuna vurugu za hivyo hivyo. Huku Tanzania sisi wastaarabu sana, huku kwetu hakuna fujo, lakini tuone, lakini all in all Simba wana experience kwenye mashindano haya ya kimataifa, wataelewa cha kufanya. Lakini kitu kikubwa wanatakiwa Simba wafanye, wacheze defensive game tu kesho.
Huwa wanasema game za Afrika zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Unadhani Yanga wameshindwa kucheza nje ya uwanja?
Mimi nimekuwa kiongozi, siwezi kucomment hiyo.